Ameendelea kutoa msimamo wake kuhusu uchaguzi mkuu na kusema kuwa uchaguzi huo utafanyika kama ilivyopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Oktoba mwaka huu. Akijibu hoja za wabunge walizozitoa wakati wakichangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka wabunge kuendelea kuhamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi huo. Mwandishi wetu Zuhura Mtatifikolo ameandaa taarifa ifuatayo.
Hatimaye pazia la makadirio na matumizi ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2015-2016 limefungwa rasmi leo katika kikao cha tano mkutano wa 20 wa Bunge mjini Dodoma mara baada ya Waziri Mkuu kuhitimisha kujibu hoja mbalimbali zilizojitokeza wakati wa Bunge wakichangia bajeti ya ofisi yake. Akijibu hoja hizo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametumia fursa hiyo kuwahakikishia Watanzania kuwa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu uko pale pale kwa kuwa Tume ya Uchaguzi imejipanga vizuri kuhakikisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu unafanyika kwa wakati.
Isije kafikirika kwamba pengine kwa kufanya hivi kulikuwa na hila au kujaribu kutafuta namna ya kuongeza muda. Hapana, hakuna mwenye nia kutaka tufanye hivyo na wala hatutaki tuende huko, na rais mwenyewe ameshasema waziwazi hataki kwenda huko. Kwa hiyo tusimshurutishe kutaka kwenda huko. Kazi yetu sisi wasaidizi wake ni kuhakikisha kwamba lengo linafikiwa, uchaguzi unafanyika mwezi Oktoba kama ambavyo imekwisha fafanuliwa. BVR sehemu kubwa zimeshafika, kilichobaki ni kiasi kidogo ukilinganisha na kile ambacho tunacho.
Aidha, ametolea ufafanuzi kuhusu suala la baadhi ya viongozi waliohusishwa katika sakata la escrow kudaiwa kusafishwa na Ikulu.
Katibu mkuu kiongozi aliita vyombo vya habari, ni kwa maana ya kuripoti maamuzi yaliyokuwa amefanya na vyombo ambavyo vilikuwa vimefanya hiyo kazi. Yeye alikuwa anatoa taarifa tu kwa umma, lakini kusafisha ingekuwa ni baada pengine rais amekaa sasa na yeye ametoa uamuzi wake.
Kwa upande wake, Waziri wa TAMISEMI Hawa Ghasia amesema ofisi yake inaendelea na mikakati ya kuboresha miji nchini ikiwemo kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam.
Kuanzia bajeti ya mwaka huu tayari bilioni 300 dola za Kimarekani milioni 300 ambazo zinaweza zikawa zaidi ya shilingi bilioni 600 zimetengwa maalum kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya jiji la Dar es Salaam.
Naye Waziri wa Sera, Uratibu na Bunge Jenista Mhagama amewataka Watanzania kushirikiana katika kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi albino, huku Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro akitolea ufafanuzi kigugumizi cha serikali kushindwa kuwanyonga wahusika wa mauaji ya watu wenye ualbino.
Swala hili serikali inalifanyia kazi kwa undani sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao na kukutana na wadau.
Hata itakapofikia hatima kwamba Mahakama ya Rufani imethibitisha adhabu ile ya kifo iliyotolewa na Mahakama Kuu, bado kuna utaratibu wa kufuata ili Mheshimiwa Rais aweze sasa kutia sahihi hati ya kuhitimisha kifo.
Bunge limepitisha na kuidhinisha kwa kauli moja bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 5 zilizoombwa kwa ajili ya ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2015-2016 na limeahirishwa hadi Jumatatu saa 3 asubuhi. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dodoma.